And the country goes ahead. In a democracy, people must accept democratic changes that are in place, whether you wanted them to be the way you wanted and you couldn't be able to achieve, but that is what is all about democracy. And our democracy is of age now, and we must respect it, na kuwashukuru Wakenya kwa kutoleta fujo, kwa ajili kama kuna fujo ni wafanyikazi na wamama na watoto ndio huwa wanaumia. Fanya uchaguzi wa amani na biashara ikaendelea kama kawaida, ndege ziko, magari ya njia na kila kitu, na pia tukiwaunga viongozi wetu mkono, hata njaa itapungua, bei ya vitu itapungua. Tuwapatie nafasi wa reschedule, patie William Samoei Ruto nafasi atengeneze serikali yake vile anavyotaka, na sisi tutaendelea mbele vile tulivyokuwa tunakaa miaka hizo zingine zote. We have to accept that for the sake of having a peaceful nation that everybody coexists, our children have an access to schools and good quality education. Our grandchildren have a place where they can call a home, and our Kenyan people have a government that they can say we have our own government if we give that support and we remain united and peaceful. And I want also to take this opportunity kumshukuru Raila Amolo Odinga. Alikubali kwenda katika mahakama na basi, na pia hata kama hakufurahia matokeo ya mahakama, akasema amekubali hiyo uamuzi wao, na akasema, akaambia watu angelipendelea kutoka katika roho yake nchi yetu iwe nchi ya amani na nchi ya umoja. And that is the country we want, and that is the direction we want. Na watu wetu pia mjue, hata kama kuna serikali mpya, ni lazima sisi wenyewe tufanye bidii. Tutaendelea tu kuishi vile tulivyokuwa tunaishi katika tumashamba zetu. Ni lazima tujaribu kulima, kutafuta chakula. Mungu amewasaidia na mvua.